Habari Dr. J, nina umri wa miaka 30. Nimeoa mke sasa na miezi mwaka sasa na miezi hatujapata mtoto na anaenda hedhi kama kawaida. Shida ni nini dokta? Mtazamaji ambaye unatazama channel hii hapa, karibu sana. Hii ni channel yako maalum ambayo itakayokusaidia na kukupa elimu sahihi ya mahusiano na elimu ya tendo la ndoa kwa mapana na kwa marefu zaidi. Kwa majina naitwa Dr. J, ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi, ninapatikana hapa mkoa wa Mbeya, eneo la Mbarizi Zedi, karibu na benki ya NMB. Hili ni swali kutoka kwa shabiki ama mdau ambaye ananifuatilia kupitia hapa chaneli yangu ya YouTube. Anauliza, na mwaka sasa na miezi mitatu na mke wake hajashika ujauzito. Kwa kweli hii ni changamoto kwa baadhi ya wanandoa wengi ambao wanapitia changamoto pale inapotokea kwamba hajapata mtoto kwa muda fulani. Wengi huwa wanapata wakati mgumu, kuna mwingine anaweza kapelekea kuweza kumwacha mke wake. Lakini kitaalamu pale inapotokea kwamba umeishi na mwanamke kwa muda usiopungua mwaka mmoja na hakuna chochote kilichotokea, basi hapo tunashauri muende cha kwanza mkafanye vipimo wote wawili, wewe na mke wako, na asiende mmoja. Sasa katika hili kumekuwepo na mvutano kidogo. Wanaume asilimia takriban 90 huwa ni wagumu sana kwenda kufanya vipimo na hawataki kabisa. Yaani ni ile aibu ya kuonekana kwamba yeye ndo anaogopa au anakwepa kuonekana yeye ana matatizo. Sasa hichi kitu sio kizuri. Kwa wewe mtazamaji ambaye unanitazama hapa, kama na wewe pia unapitia changamoto hii hapa, naomba nikusihi na nikuhamasishe kwamba jambo hilo sio zuri, ila unachotakiwa kukifanya maana yake ni nini? Ni kuchukua hatua wewe na mke wako mkaenda mkapimwa wote, muangalie ili mjue nani ana tatizo kati yenu. Ikimpendeza Mungu mkakuta wote hamna matatizo, inawezekana muweze kuvuta subira na kuweza kusubiria hatima ya Mwenyezi Mungu pia katika hili. Lakini jambo jingine katika hili pia, kumekuwa kuna watu ambao wanashiriki tendo la ndoa lakini hawajui siku za hatari ni zipi. Hawajui siku za hatari ni zipi. Sasa ni moja ya vitu ambavyo unatakiwa uvifahamu. Kama wewe ni mtu ni mara yako ya kwanza unaingia katika channel hii hapa. Katika channel hii nina video ambayo nimeandika jinsi ya kuhesabu kalenda. Jinsi ya kuhesabu kalenda. Nenda kwenye hiyo video itafute, andika hapa kwenye channel yangu, andika jinsi ya kuhesabu kalenda. Moja kwa moja itakuleta katika channel yangu hapa ya YouTube, ama hata ukienda ukaandika Google itakuleta moja kwa moja hapa hapa katika channel yangu ya YouTube. Utaona nimeelezea kwa mtu ambaye anataka kujifunza siku za hatari, kwa mtu ambaye anataka kujua siku za kuweza kushika ujauzito, itakusaidia. Kuna uwezekano mkubwa ndani ya mwaka mzima wewe na mke wako mnashiriki tendo la ndoa, lakini mnashiriki katika zile siku za salama tu. Hilo inatokea. Inategemea pia na ubize alionao mwanaume ama na ubize alionao mwanamke, pia na kazi ambayo wanaifanya mwanamke au wanaifanya mwanaume. Kwa hiyo katika hili inapendeza mke na mume mkatambua kwanza. Mnaweza mkakuta kwamba mnajiona mna changamoto au mna tatizo, lakini shida ilipo ni kwamba mnapishana au mnapishana zile siku za hatari. Kila mnaposhiriki mnashiriki katika zile siku ambazo ni salama. Kwa hiyo ushauri wangu, cha kwanza mkachukue vipimo, lakini pia cha pili, mchukue vipimo mmekuta wote mko salama, basi mnachotakiwa ni kuweza kuzingatia katika zile siku za hatari. Lakini swala tatu sasa, hili liko kisaikolojia zaidi. Endapo kama mke wako ndani ya ndoa yenu au mume wako ndani ya ndoa yenu mna migogoro ya mara kwa mara, maana yake ni ndoa ambayo haina amani, ni ndoa ambayo haina utulivu completely kabisa. Ninawashauri, hebu itafuteni kwanza amani. Swala la kuweza kukamata ujauzito ni swala ambalo kisaikolojia linahitaji akili ya mwanamke iwe imeandaliwa. Linahitaji akili ya mwanamke inapokuwa imeandaliwa, hata hisia zake, hata mwili wake, hata yale mayai yake ambayo yanaruhusu kuweza kupokea mayai ya kiume yatatoka kwa wingi zaidi, na yatakuwa na, tunasema kwamba na vichocheo ambavyo vitakavyosaidia. Kwa hiyo ninashauri Hili ni swala ambalo psychologically kama mwanamke ana utulivu wa nafsi ndani yake, itakuwa ni vigumu sana kuweza kushika ujauzito. Hebu itafuteni kwanza amani, suluhisheni migogoro. Kama uliwahi kumkosea kitu kikubwa, labda aliwahi kufumania na mwanamke mwingine, hebu muombe msamaha. Hakikisha kila mtu aondoe uchungu ndani ya moyo. Mtakapokuwa na uchungu inakuwa ni changamoto, na ndio maana mwanamke hata anapokuwa mjamzito haitakiwi umpe ambayo ni makwazo mbalimbali, haitakiwi awe na hasira muda wote, haitakiwi awe ni mtu ambaye ana mawazo kila mara. Inaweza ikapelekea mimba kuporomoka au mimba kutoka kabisa, na mwisho wa siku mkapoteza hata ujauzito. Kwa hiyo hata katika swala la kuweza kunasa ujauzito au kushika ujauzito, akili ya mwanamke, mwili wa mwanamke unatakiwa uwe katika hali ya utulivu wa nafsi, ndipo aweze kushika ujauzito. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Inawezekana unahitaji ushauri nasaha kuongea na mimi. Gharama ya ushauri nasaha kuongea na mimi ni shilingi 5,000 kwa njia ya simu. Utanipigia, utaniambia changamoto yako, kisha baada ya hapo nitakupa maelekezo, utalipia. Ukishalipia unalipia kwenye namba ifuatayo, au pia unaweza ukanipigia simu kwenye namba ifuatayo 0765 493 645, 0765 493 645. Nikutakie siku njema na Mwenyezi Mungu akubariki sana.